Hello guys, karibuni tuandae juisi ya ubuyu pamoja na maziwa tamu sana. Tutakuwa na ubuyu, ule ubuyu wa mapeke, alafu utauloweka hata usiku kucha au kwa masaa kadhaa. Ukishaloweka, baadaye unaweza ukakamua. Unaweza ukatumia mikono ambayo umeisafisha vizuri au ukavaa zile gloves, kama unaufikicha ubuyu wako ili tuweze kupata ile ladha ya ubuyu na ile koti nyeupe ya kwenye mbegu za ubuyu iishe yote kama unavyoona hapo hayo mapeke. Kwa baada ya kufikicha utapata juisi inayofanana kama hiyo na mapeke ya ubuyu yatabaki kama hayo yanayoonekana. Kwa hiyo unaweza kuloweka usiku kucha au unaweza ukaloweka kwa masaa kadhaa. Na pia utakuwa na maziwa fresh ambayo unatakiwa uwe umeshayachemsha vizuri na yamepoa. Na hapo pia nitakuwa na hiriki ya unga, lakini pia nitakuwa na vanila. Na pia nitakuwa na sukari. Sukari utaweka kiasi unachotaka wewe. Kwa tutaendelea na process inayofuata. Baada ya kuloweka ubuyu wetu na kufikicha na kuchuja, utapata juisi kama hii, juisi ya ubuyu inayofanana hivyo. Kwa hiyo kwenye hii juisi yetu ya ubuyu ambayo tumeichuja vizuri, tutaweka yale maziwa ambayo nimesema ni ya fresh na umeyachemsha na yamekwisha kupoa. Kwa hiyo utaweka kiasi ambacho unataka wewe juisi yako isikike vipi. Kama unataka isikike sana maziwa, basi utaongeza kiasi cha maziwa. Yaani vipimo vya hii juisi ni free, ni wewe tu unaamua utumie kiasi gani. Kama unataka kuzidisha ubuyu au unataka kuzidisha maziwa, ni wewe tu. Baada ya hapo nitaweka hiriki, na hiyo hiriki utaweka kiwango ambacho wewe unataka isikike. Na vanila pia utaweka kiwango ambacho wewe unataka vanila yako isikike vipi. Kama unataka isikike sana utaongeza, kama hautaki isikike sana then utapunguza. Kisha nitafata sukari na nitakoroga. Na sukari pia utaweka kiwango unachotaka wewe. Kama unataka sukari iwe juisi yako iwe tamu sana, basi utazidisha sukari, lakini kama unataka tu ya kawaida utaweka hicho kiasi nilichoweka na utachanganya.
Juisi yetu ya ubuyu na maziwa iko tayari. Enjoy yourself. Juisi yetu hii hatutumii blender, yani ni rahisi sana kutengeneza. Unaweza ukaweka kwenye friji ya matumizi yako baadaye.